Mojawapo, wananchi kuweza kukata tiketi kupitia mitandao ya simu. TANTRADE tumeshirikiana na Vodacom, kwa hiyo kupitia mtandao wa Vodacom wananchi wataweza kukata tiketi zao, lakini na ule utamaduni wa watu kuja kukata tiketi hapa hatutouondoa, kwa sababu kuna wengine watapenda kufanya hivyo, na kama mnavyojua Sabasaba ni historia ya nchi yetu. Mpaka sasa hivi nchi 25 zimethibitisha kushiriki. Ni mafanikio makubwa kwa sababu napozungumza leo hii bado hata tarehe 28 nchi zimeweza kushiriki 25. Na hii haikutokea kwa bahati mbaya kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu amekuwa anasafiri nchi mbalimbali kuitangaza Tanzania. Kwa hiyo haya ni matokeo ambayo yamesababisha hivyo. Na tumepata washiriki wengi sana wa nje. Miongoni mwa makampuni ya nje, ukiangalia mara hii main sponsor wetu ambaye ni East Africa Commercial and Logistics Center anatarajia kuleta makampuni ya China zaidi ya 300 yataweza kushiriki makampuni ya China. Lakini katika hayo makampuni China mara hii majimbo zaidi ya 9 yanashiriki, na hayo mengine yamepewa udhamini nusu serikali yao nusu wao. Kwa hiyo Uchina tu peke yake inaongoza kwa makampuni ya nje ikifuatiwa na Egypt. Egypt mpaka sasa hivi tunapozungumza wana makampuni 35 wataweza kushiriki pamoja na nchi nyingine ambazo zitaweza kushiriki. Lakini ndani sasa, ndani ni jumla ya makampuni, wizara, mataasisi ya serikali 2979 na kampuni za nje mpaka sasa ni 223 jumla yake. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa tunapozungumza kipindi hiki. Lakini kama mnavyofahamu, maonesho yetu si kama maonesho tu ya kawaida watu kuja kusherehekea na nini. Yana mambo mengi, mojawapo hiyo kusherehekea. Jingine ni kwamba lina maonyesho ya Sabasaba yanaleta ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii kwa sababu ajira hapa nyingi zinapatikana. Toka tulivyoanza maandalizi hapa kuna ajira nyingi zinapatikana, na wakati wa maonesho kuna ajira zinaongezeka. Ajira zinazoongezeka kwa wakati wa maonesho ni zile za wale ambao wanaajiriwa, lakini pia kuna ajira za wale mtu mmoja mmoja ambao wanafanya biashara. Lakini ajira za jamii wanaofanya biashara, wakazi wa maeneo ya wilaya hii ya Temeke wanapata kufanya biashara ya kutoa huduma za vyakula, lakini huduma za usafiri. Watanzania wale wanaofanya kazi kwenye sekta ya usafiri, bodaboda, bajaji, teksi wanapata ajira. Lakini mahoteli yetu yanapata wageni wengi, kama mlivyosikia tunatarajia kupata wageni wengi. Kwa hiyo hao wageni wanakuja, wanalala mahoteli, watatumia usafiri, wanalipa kodi. Maonyesho ni sehemu moja wapo ambayo inachochea uchumi wa nchi yetu, kwa sababu tuna washiriki wa nje ambao wanalipa fedha za kigeni. Jengine ambalo katika maonyesho haya tuyatarajie, kutakuwa kuna onyesho la AI, Artificial Intelligence, ambapo kutakuwa kuna robot la teknolojia ya hali ya juu, robots ambazo zimeingizwa tayari, zimeshaingizwa na zinafanyiwa testing, ambazo hizo robot zitaweza kuwa kama Google fulani. Nafikiri mnafahamu tunaposema artificial intelligence, ambapo unaweza kumuuliza maswala kama Google vile, anaweza kukudirect kwa mujibu wa seti. Kwa hiyo kutakuwa kuna display hiyo pamoja na maswala mengine.